Kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live, kwa mtandao wa YouTube ni TV47 Live, TV47 Kenya. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Tuandamane hadi tamati. Magavana wamemjibu Naibu Rais Rigathi Gachagua kuhusu fedha za kupunguza makali ya El Nino. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyoarifu, baraza hilo sasa linadai hakuna pesa zilizopokelewa kuhusiana na jitihada la kukabili El Nino, lakini badala yake serikali ya kitaifa ina madeni ya jumla ya shilingi bilioni 62.58 kutoka kwa mgao sawa ambao bado haujatolewa.
All protocols observed.
Vuta ni kuvute kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuhusu ugavi wa fedha za El Nino inaonekana kuchukua mkondo mpya baada ya baraza la magavana Jumatano kuibuka na taarifa mbadala kuhusiana na matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua.
His Excellency has
Akizungumza alipokuwa akiwahutubia mabalozi na washirika wengine wa maendeleo wakati wa uzinduzi wa jukwaa la ushirikiano kuhusu maendeleo Jumatano asubuhi katika makao yake rasmi eneo la Karen jijini Nairobi, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameangazia kuwa serikali ya kitaifa kufikia sasa imetumia karibu shilingi bilioni 2.4 kukabiliana na mafuriko yanayoendelea kuwatatiza Wakenya. Kiasi hicho hata hivyo hakikugawanywa miongoni mwa kaunti.
We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision.
Kwa kuzingatia mafuriko makubwa huko Pwani, Gachagua alitangaza mapema Jumanne kwamba kaunti ya Mombasa imepokea pesa zilizokusudiwa kwa mgao sawa na kumhimiza Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kuziachilia ili kukabiliana na El Nino.
I want to urge and request other counties to do the same within what they have from the shareable revenue, the emergency component, and whatever else they are able to reallocate to commit funds to assist victims of flooding and to see what other interventions that they'll make.
Lakini kwa upande mwingine, baraza la magavana limefutilia mbali kauli za Gachagua likiarifu kuwa kufikia sasa serikali ya kitaifa haijatoa ufadhili wowote kwa serikali za kaunti kwa juhudi za kukabiliana na El Nino. Mwenyekiti Anne Waiguru amedai kuwa kaunti zinadai serikali ya kitaifa jumla ya shilingi bilioni 62.58 kutoka kwa mgao sawa.
County governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino.
And to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern.
Kulingana na Waiguru, kuna madeni ambayo hayajalipwa kwa kaunti 13 mwezi Septemba yenye thamani ya shilingi bilioni 10.17. Jumla ya kaunti 27 hazijapata kiasi cha shilingi bilioni 19.64 mnamo mwezi Oktoba. Hata hivyo, kaunti zote nchini hazijapokea jumla ya shilingi bilioni 32.76 mwezi wa Novemba. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.